Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu wapenzi watukufu Waislamu, je, tuupokee vipi mwaka wa 2025 miladia? Jawabu ni kwamba tuupokee kwa kufanya tathmini. Sasa je, ni tathmini gani ambayo kwamba tunatakiwa tuifanye? Tumsikilize mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema: alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut, wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allahi al-amani. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasema kwamba mtu mwerevu, au kama vijana tunavyosema mtu mjanja, ni yule anayeichunguza nafsi yake kwamba imefanya nini cha kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika huo mwaka wa 2024, au haina, na akafanya litakalo mfaa yeye baada ya kufa. Akasema na mtu mwenye kushindwa, vijana tunasema mtu bwege, asema man atba'a nafsahu hawaha watamanna ala Allahi al-amani, ni yule ambaye kwamba ameifatishia nafsi yake matamanio yake. Maana yake ameipa nafsi yake matamanio yake na akatamani kupata amani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapo kwenye hiyo hadithi tunapata umuhimu wa kufanya tathmini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha jinsi ya kuupokea huu mwaka wa 2025. Anatufundisha kwamba tuupokee kwa kufanya tathmini. Ni wapi tulimkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwaka wa 2024, na ni wapi tulipatia katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye huu mwaka wa 2024. Na ukishajua ni wapi ulikosea katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ufanye haraka katika kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ni mwingi wa kukubali toba, na ujirekebishe. Na ukishajua ni wapi ulipatia, basi uendelee nako katika huu mwaka unaoingia. Nadhani bado siku 3 ama 4. Leo nadhani tuko kwenye tarehe 27, bado siku 3 ama 4 kuweza kuingia mwaka wa 2025. Basi uendelee nako pale ulikopatia, na pale ulipokosea umwombe msamaha na uparekebishe, ili kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikuchukua katika mwaka wa 2025 uende kwake ukiwa uko salama. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.